Siku zote nimekuwa nikisema kwamba muziki ni namba, namba ni hela, lakini hii ni kwa mara ya kwanza, for the very first time, Jaivah amevunja rekodi ya wasanii wa Bongo Flava, amevunja rekodi ya wasanii wa muziki kutoka Tanzania ambayo haijawahi kuandikwa ama kuwekwa na msanii yoyote kutokea Tanzania. Amevunja rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa Tanzania kualikwa kwenda kuperform ama kufanya show nchini Nigeria. Hakuna msanii kutoka Tanzania ambaye amewahi kufanya show Nigeria tangu Tanzania iumbwe, tangu Tanzania ipate uhuru, tangu Tanzania ijulikane kwamba ni Tanzania, tangu Tanzania imefahamika kwamba ni Tanzania baada ya kuungana Tanganyika na Zanzibar. Sasa hii kitu gani kimempelekea Jaivah kuvunja record ya aina hiyo? Kitu pekee ambacho kimempelekea Jaivah kuvunja rekodi hiyo ni wimbo wake wa Kautaka. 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 Huu ndio wimbo ambao umefanikisha Jaivah kuvunja rekodi ya kipekee ama rekodi ambayo haijawahi kuwekwa ama kuvunjwa na msanii yoyote kutokea Tanzania ama msanii wa Bongo Flava kutokea Tanzania. Sasa wimbo wa Kautaka kuna remix yake, lakini hapa nataka niongelee wimbo huu wa Kautaka original wa kwake Jaivah. Kwake Jaivah. Nitoe namba zake ili muweze kujua kwamba huu wimbo una namba kiasi gani na baadaye umefanikiwa kumpa mafanikio na kumwezesha kujivunjia ama kujiwekea rekodi ya kwake ya kipekee ya kuwa msanii wa Tanzania wa kwanza kwenda kufanya show nchini Nigeria. Huu wimbo wa tangu utoke una miezi 5. 5 months. 5 months. Lakini je, huu wimbo una namba kiasi gani? Je, umestreamiwa kwa kiasi gani? Je, huu wimbo kwa impact yake hiyo, je, una namba kiasi gani? Kwa sababu lazima kila mtu atakuwa anajiuliza kwamba huu wimbo una mafanikio kiasi gani. Huu wimbo tangu utoke ukiwa na miezi 5, huu wimbo kwa upande wa YouTube, huu wimbo una jumla ya views 202,000. Na hizi ni kwa mujibu wa takwimu za tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni, kwa sababu hizi taarifa zinabadilika kulingana na kadri muda unavyokwenda, watu wanazidi kutazama, watu wanazidi kusikiliza nyimbo, kwa hiyo namba zinaongezeka kadri muda unavyokwenda. Lakini huu wimbo kwenye Audiomack una jumla una total streams 2,747,813, 2,747,813. Ko streams jumla kwenye upande wa Audiomack, huu wimbo una jumla ya streams 2,747,813. Lakini je, upande wa Boomplay, huu wimbo una jumla ya streams, hizi ni streams 3,200,000, 3,200,000, 3,200,000. Hizi ni kwa upande wa Boomplay. Lakini Spotify, huu wimbo una jumla ya streams 2,103,586. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Spotify una jumla ya streams milioni mbili 103,586. Lakini tumeona hapo Boomplay una jumla ya streams 3,200,000. Lakini ukienda kwa upande wa Audiomack una 2,747,813. Lakini upande wa Shazam, kwa sababu Shazam ndio sehemu ambayo watu wana search wimbo baada ya kusikia kutaka kujua huyu ni msanii gani ambaye ameimba. Je, una namba kiasi gani Shazam? Shazam, huu wimbo una jumla ya Shazam watu walioutafuta kutaka kujua huu wimbo ameimba msanii gani, maana watu wanakuwa na shauku, watu wana hamu. Huu wimbo una jumla ya 300,000, Shazam 391,884. Kwa hiyo unaweza kuona idadi ya namba ni kubwa, idadi ya namba watu ni wengi ambao waliweza kusearch wimbo baada ya kusikia aidha mahali popote pale, lakini mtu anataka kujua kwamba wimbo ameimba nani. Kwa hiyo hizi ndizo namba halisi za tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni, wimbo wa Kautaka wa kwake Jaivah ambao umeweza kumpa mafanikio makubwa ya kuwa msanii wa kwanza kuvunja record, msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuvunja record ya kwenda kuperform nchini Nigeria, ikiwa hakuna msanii yoyote kutokea Tanzania ambaye amewahi kufanikiwa hivyo ama kufanya hivyo ama kufanya show ama kufanikiwa kuitwa ama kualikwa kwenda kufanya show nchini Nigeria. Wamekuwa wakienda kwenye nchi nyingi sana, lakini wasanii wa Tanzania hawajawahi kufanikiwa kwenda nchini Nigeria kufanya show kama ambavyo imetokea kwake Jaivah. Kwa hiyo hii ni Kautaka original. Nitakuletea namba ya remix kwa sababu huu wimbo ulivyoenda viral ulimfanikisha pia Jaivah kuweza kufanya remix na wasanii kutoka Nigeria, akiwemo DJ Neptune, akiwemo pia Faz, akiwemo pia na wasanii wengine nafikiri nitawataja hapo nitapokuwa na kuletea namba za Kautaka remix. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Kitu cha nachokusisitiza kwamba hizi taarifa huwa zinabadilika kulingana na muda. Hizi taarifa ni za tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni. Kwa hiyo Jaivah kajiandikia rekodi ya kwake ya kipekee kabisa. Kwa usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare. Asante.